Wenye chuki binafsi na wenye mtazamo hafifu hazikuweza kututikisa hata mara moja na kututoa sehemu A kwenda sehemu B, kwa maana tumebaki pale pale kwenye njia yetu ambayo sisi tunaamini ndio njia bora na inaweza ikatufikisha katika malengo ambayo tunakusudia. Kila mtu ana malengo yake, na sio kila unaolijua au kila unaoliwaza uliweke hadharani, kwa sababu kuna mtu anakutizama kwa jicho jema na kuna mtu anakutizama kwa jicho baya kutokana na neema uliokuwa nayo. Kwa hiyo watu wanaompiga mawe Msigwa ni kwa sababu Msigwa ana neema ambayo wao hawana. Kwa njia pekee iliyokuwepo ni kumpiga mawe T.R. Msigwa, lakini wanasahau kuwa wanamuimarisha T.R. Msigwa na kumfanya T.R. Msigwa kuwa maarufu. Kwa hiyo nina vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza, ufanisi wa dawa yenyewe unaendelea kumtangaza Msigwa kimataifa, lakini vita ninayopigwa kwa sababu watu wanatizama kwa nini Msigwa anapigwa vita, wanajikuta wao wanaendelea kuonekana ni watu wavivu wa kufikiri na kushabikia dawa ambazo hazina tija katika mwili wa mwanadamu, zenye madhara makubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu kuliko tija. Na haya hayasemwi na Msigwa, yanasemwa na watu wanaoishi katika maisha yao takriban miaka 10, miaka 20 kwa kula karanga. Nilikuwa naongea na mzee mmoja jana, ananiambia T.R. Msigwa, kutokana na kuendelea kula dawa hizo ambazo kwa jina almaarufu tumezipa karanga, bado nilikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zimehatarisha maisha yangu. Lakini nilivyokuja kwako, na ananipa jina mi profesa, ananiambia nilivyokuja kwako kwa profesa, afya yangu hata kama nimepungua ni tofauti sana sana na dawa ambazo nilizokuwa nakula huko. Kwa sioni faida ya kuendelea kula dawa hizo ambazo zimeleta tabu katika safari ya maisha yake. Na nikamueleza kwa kina na hili hata rafiki yangu Brigedia Rupogo, Mungu amlaze mahala panapostahiki kwa kile alichokifanya katika dunia, nasi marafiki zake tunamwombea Mungu amweke mahala pema. Aliwahi kusema wakati anastaafu Brigedia Rupogo, nami namnukuu, katafuteni ufumbuzi, ufumbuzi ukikosekana ndiyo mkale karanga. Kwa sababu unapokula karanga tafsiri yake zenyewe ndio zimekuwa kinga kuliko kinga ambayo uliokuwa nayo. Ndio maana ukiacha karanga mara moja unaweza ukapoteza uasilia wako au maisha yako, kwa sababu mwili wako umeshatoka katika mfumo wake asili, umekwenda katika mfumo bandia. Ukiwa katika mfumo bandia, wakati wowote unaweza mfumo ule ukazimika ghafla. Ndio maana watu wanapata sukari, ndio maana watu wanapata moyo, ndio maana watu wanaanguka tu wamefariki, kwa sababu ya maisha bandia. Na haya ukifanya uchunguzi wa kina kwa watu hawa wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoitwa ukimwi, watakwambia wazi. Mimi mama mmoja anapenda kunitania, kwa kazi ulioifanya kwangu, napenda nikupe mtoto wangu kama shukurani kutokana na kile ulichokifanya. Ananambia kama kuna mtu anataka aje aniulize mimi, na mama huyu nitamualika kwenye mkutano wangu na waandishi wa habari na vyombo vingine, kutokana na kile tulichokifanya na pale tulipofikia. Nitamwalika mama huyu, na akipenda anaweza akazungumza na vyombo vya habari, kwa sababu nafsi yake inataka hilo, kutokana na dhiki, changamoto aliyokutana nazo katika safari ya maisha. Kwa hiyo faida ya kuwaza ni kuleta mapinduzi ya kifikra na kiutendaji na ya kiuchumi na ya kiafya, kwa sababu unawaza vizuri katika safari yako ya maisha. Lakini kama ni mvivu wa kufikiri, unaweza ukawa ni mvivu wa ufanisi wa kazi au utendaji kazi, na mafanikio yako hayatokuja kwa haraka, kwa sababu harakati zako, juhudi zako, maarifa yako yanakwenda taratibu sana. Ndio maana aliyetuumba anasema, waulizeni wenye kujua ikiwa nyie hamjui, waulizeni wenye kuelewa ikiwa uelewa wenu ni mdogo, waulizeni wenye ufahamu mpana ukiwa ufahamu wenu ni mdogo. Maana yake nini? Tutegemeane katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi, ya kiafya, ya kila kitu. Lakini kuna watu ambao kazi yao ni kuhakikisha wanakuvunja nguvu kwa namna yoyote ile, aidha kwa kauli zao, aidha kwa njia zao za siri au njia zao za dhahiri ambao wanaweza kuzitumia. Lengo ni kufanya wewe ushindwe kufikia katika lengo unalokusudia. Kwa mfano, tulianza na kuleta mapinduzi ya kuondoa virus kwenye damu. Hii ndio hatua ya kwanza tulianza nayo. Lakini hatua ya pili, hatua tulivyoanza nayo ikaleta maneno mengi sana. Kwa sababu ni hodari wa kuwaza na kaa muda mwingi na tafakari nawezaje kutimiza ndoto yangu kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Tukawaza mtu huyu anaweza akakaa miezi 6 bila kupima virus, anaweza akakaa mwaka mzima bila kupima virus, haoni dawa ile inamsaidia kiasi gani. Ikaja lugha virus wale wamejificha, ikaja lugha virus wale hawaonekani, mashine haina uwezo wa kuwatambua. Kwa maana hiyo unatakiwa uendelee kula dawa kwa sababu mashine haioni, na kama haioni huenda virus wale wamejificha. Tukaona hapana, kumsaidia mgonjwa, kumuondoa katika kifungo, katika utumwa na kumfanya awe huru, aolewe. Kama kijana nilivyoanza naye hapa, kakataliwa na mchumba wake baada ya kugundulika na mistari miwili. Mchumba wa kwanza kamkimbia wa kike, mchumba wa pili wa kike kamkimbia. Inamuumiza sana. Anataka kuishi na mwenza waanze maisha, lakini anakwenda anaambiwa una mistari miwili. Bila TR Msigwa kuanzisha wazo hili na kulifanyia tafiti hiyo na hatimaye kufikia katika malengo, ni namna gani tunaweza kuondoa mstari ule unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive? Imekuja lugha ya kihuni, na hii lengo lake ni kumkatisha TR Msigwa. Niwaambie wazi, najua nilipotoka, najua nilipo, najua napoelekea. Vipimo hivi havifai, kinatakiwa kipimo fulani. Swali dogo la kujiuliza, umewezaje kumtambua mtu huyu ni positive kwa kipimo hichi? Unawezaje akipata negative kwa kipimo hichi unasema hakifai? Unawezaje kumshawishi TR Msigwa akupe formula yake alafu yeye abaki mtizamaji? Wewe ambaye uliosoma unadai umesoma, unapewa mshahara bure, unapewa kila kitu bure, huna ulichovumbua hata kwa taaluma yako au kwa taaluma ya watu wengine. Unataka watu wengine wakupe taaluma yao. Ni ujinga uliovuka mipaka kabisa. Mtu mwenye matumizi sahihi ya akili hawezi kusarenda kwako kwa kukupa kitu cha namna hiyo. Na hii yote ni nini? Ni kuona ni namna gani wanakuvuruga kisaikolojia ushindwe kutimiza lengo lako kwa sababu ya faida ya watoto wa wenzetu tu. Leo ukitizama Watanzania miaka 40 wanakula karanga. Kampuni zinazotengeneza dawa hizi ukizitizama zina mkono wa watoto wa kimagharibi, si Watanzania peke yao. Watanzania wanatumika kama daraja, au Wakenya wanatumika kama daraja, au Waganda wanatumika kama daraja, au wa South Africa, wa Zimbabwe. Asilimia kubwa dawa zinatoka katika mataifa fulani ya bara ya wenzetu huko. Lakini leo unawezaje kumpiga mawe Msigwa yakampata? Kwa sababu 90% ya wagonjwa wote wanasema wamefanikiwa na wanaendelea vizuri, na ukitizama hata sura zao unaona kabisa kuna mafanikio makubwa baada ya kumtoa mtu hatua A na kumpeleka hatua B, kutokana na tija ambayo yeye yuko nayo katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo ambayo nakwenda kuyamaliza kwa dakika chache hizi, tusiwe wavivu wa kufikiri. Tujitahidi kuwaza, lakini kubwa zaidi tutumie maarifa, juhudi, ili tuweze kutimiza ndoto zetu au matarajio yetu. Na tusishangae tutapigwa mawe sana, tutakejeliwa sana, lakini ukiwa ndani ya ukweli utabaki ukweli. Ukiwa muongo hautofanikiwa, utakwama, kwa sababu uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Hata watu wanaokuja kwangu ni watu walinifanyia utafiti wa kutosha, wamenifuatilia, mwingine kanifuatilia miaka 3, mwingine kanifuatilia miaka 2.
Mwingine kanifuatilia miezi 6, mwingine kanifuatilia miezi 3. Hatimaye anakuwa muumini wa TR Msigwa, hatimaye anakuwa ni mtu amepata mafanikio kutokana na changamoto zilizokuwa zinamkabili wakati huo. Kwa kuna baadhi ya Waafrika nilivyosema, kama alivyosema mmoja kati ya waliosema, wana mawazo ya kikaburu, wanatumika kwa faida ya watu wengine, lakini wanasahau kiti huwa kinazunguruka, wanasahau ni muda tu. Kuna watu walifurahi enzi za awamu fulani, kuna watu wanafurahi enzi za awamu fulani, ni kiasi cha muda tu. Kwa hiyo faida ya kuwaza inaweza ikaleta tija kwako au ikaleta tija kwa watu wengine ambao na wao hawakubahatika kupata nafasi ya kuwaza kama ulivyowaza wewe. Leo TR Msigwa kila kukicha, kila dakika watu wanataka kuongea na TR Msigwa kutokana na changamoto zinazowakabili. Na huko kote walipokwenda hawakupata mafanikio. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja ananiambia, TR Msigwa, haya madhehebu ya imani fulani watu wengi wanaenda huko kuombewa, lakini hawapati na mafanikio kama tunayoyaona kwako. Kwako mtu anapima mstari unapoteza uasilia kwa kiasi kikubwa. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ule mstari, ile damu ambayo inapita pale inapata hisia chache kuwa mtu huyu virus waliokuwepo ni wachache mno. Ndiyo maana viral load ikisema haioni, kwa maana kiuwezo wake wa kuona ni mdogo, lakini kipimo hichi kikisema ni negative, tafsiri yake mtu huyu hana namna ya kupata maambukizi au hana maambukizi, anatakiwa kuwa uhuru zaidi. Kama mimi ningekuwa na mamlaka, ningeanza kutotizama antibody, ningeanza kutizama uasilia wa tatizo husika, lipo ama halipo. Unapotizama antibody unamnyima mtu uhuru wake kwa sababu amepata ishara. Antibody inaweza ikajitokeza kwa vitu vingi vinaojitokeza katika mwili wa mwanadamu baada ya mwili wa mwanadamu kuvamiwa na kitu chochote kinachoingia katika mwili. Lakini huko kote sisi hatukupaangalia. Tuliangalia tunawezaje kuleta furaha kwa mtu aliyokosa furaha. Tunawezaje kuleta matumaini kwa mtu aliyokosa matumaini. Tunawezaje kurudisha afya yake baada ya kuondoa msongo wa mawazo, kwa sababu baada ya yeye kupata mawazo na kulia na kupoteza dira kwa sababu yeye ni positive. Hili ndio jambo ambalo tumelileta na limeleta tija kubwa kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Ni vizuri sana tukajua tunachofanya na tukafanya tunachojua kuliko kusikiliza mihemko na mawazo ya watu wengine. Aliimba kijana mmoja wa Kitanzania anasema, kila mtu sikiliza makofi yanayopigwa na watu utafakari. Sio kila kofi linakupongeza. Kuna kofi lingine linaweza likawa linakuvunja moyo au linaonesha namna gani hauko makini katika safari yako ya maisha. Lakini Justin Kalikawe aliwahi kusema katika nyimbo yake, nisimame kwa mikono yangu miwili, nani anishike mkono? Maana yake nini? Unaweza ukadhani huyu ni mtu mwema, kumbe anatizama namna gani anakuangamiza au anakwamisha ndoto yako katika safari yako ya maisha. Ni vizuri sana tukajaribu kutizama kwa kina, lakini hutizami kwa kina kama hutowaza. Mazungumzo yangu ya leo ni faida ya kuwaza. Kwa hiyo kusherehesha ninavyosherehesha, lakini nukta muhimu ya leo, namna gani unakaa unatafakari kwa kina ili kuwa na suluhisho, kuwa na jawabu la kuweza kutoka hatua A kwenda hatua B. Ndiyo falsafa kubwa ya neno jitambue. Kujitambua ni kujifanyia tathmini ya ulipotoka, ulipo, wapi unaelekea, kitu gani unatakiwa kufanya, wakati gani, na nani unataka kushirikiana naye, uwezo wake ukoje katika kupambana na kile ambacho unaendeana nacho. Ndiyo maana ya kuwaza. Kwa hiyo ni vizuri sana kila tunachokifanya tuingize akili yetu au tupanue wigo wa akili yetu ili tuwe na majibu chanya katika kile tunachokikusudia.
Ndiyo maana leo TR Msigwa huwa najiuliza, kama si ningewaza hivi, mafanikio haya ninayoyaona, tija hii ninayoiona kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania ingepatikana wapi? Jina la TR Msigwa liko Zimbabwe, jina la TR Msigwa liko Zambia, jina la TR Msigwa liko Malawi, jina la TR Msigwa liko Kongo, jina la TR Msigwa liko Burundi, liko Rwanda, jina la TR Msigwa liko Omani, liko Dubai, liko Abu Dhabi. Jina la TR Msigwa limeenea kila kona. Uwezi, baadhi ya Watanzania waliokuwa Marekani wanamjua TR Msigwa, waliokuwa Uingereza wanamjua TR Msigwa, waliokuwa Ujerumani wanamjua TR Msigwa. Hii yote ni kwa sababu ya kutuliza kichwa na kuwaza kwa faida ya watu wengine. Ndio maana nikatoa mfano wakati nakwenda Abu Dhabi, nilienda kwenye nyumba ambayo mtu katengeneza ramani au kachora ramani ile ya shilingi, lakini ni nyumba na hakuna manguzo inayoziwia. Jinsi ilivyosimama shilingi ndio ilivyosimama nyumba hiyo, na watu wanafanya kazi na watu wanaingia na watu wanapanga. Ni kwa sababu gani? Aliwaza, kwa nini niwe nilete wazo tofauti na mtu mwingine? Ndio faida ya kuwaza, watu wanapata kitu tofauti. Sio kila mtu atakuwa na uwezo huo, lakini wewe uliobahatika kuwaza hivyo, lazima utengeneze kitu au uoneshe kitu kiliokuwa tofauti na watu wengine katika safari yetu ya maisha. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuyasema haya. Tunaendelea kuona, kushuhudia mafanikio kila kukicha baada ya kutumia dawa ya 4A9. Ninajua kuna watu wanajipanga kufanya njama, ninasikia, lakini watafedheheka kwa sababu tunaamini, tunamtegemea Mwenyezi Mungu na tunachokifanya ni cha haki. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.